Naona Marana eti Marana ya Manara TV.
Eh.
Unajua mimi Manyata eti Manyata Manara TV nianza kuiona siku mingi sana, lakini ilikuwa bado sijabisha hodi.
Oh.
Leo ndio mara yangu ya kwanza naingia ndani ya hiyo TV ya Manara. Ngaraigo. Na nafurahi sana mnekuja mkaesa kukutukuta tukiwa tunapambana na hii maneno yetu ya jia.
Sungari. Okay.
Unajua jia ni katamsilia fulani kakubwa mpaka unaogopa. Safari hii tukinyorosa mkono hivi ni kama tunagusa mawingu.
Ah ah.
Naona furaha ya mashabiki yetu inafika mbali, kwa sababu unajua kitu ambaye mhandisi anaandika kwa kutuliza akili kwa muda mrefu na kuibia siri. Mhandisi anaandika kwa mwaka 6, anaandika tu. Na story makati tunacheza. Unajua mimi nilizoea kwenye vichekesho peke yake. Sasa nilifika huku nebisa hodi, ni kama samaki ya maji chumvi yanaingia kwenye maji ya baridi. Nebisa hodi kwenye jia, nakuta hapa ni script kwa kwenda mbele. Nasoma hiyo na mesa hiyo, nikimaliza nakula panado. Nikiingia set nafanya maneno.
Ah ah.
Sasa kwenye hii tarehe 1 tunasikilizia muitiko ya watu. Wale watu walikuwa wananiuliza Masai nyota tatu, kore tamsilia, kore mchezo ya kwenye TV, wanauliza mchezo kwenye TV iko wapi? Mwaka 8 nipo kimya. Nashukuru Ngai nimerudi sasa.
Okay.
Narudi kwa kishindo ndani ya DSTV, naanza kuamsha popo. Popo ilikuwa imelala mwaka 8.
Sawa sawa.
Tunazoea tukuonana uwanjani tu kule Taifa.
Ah, okay. Wewe ni shabiki wa timu gani wewe?
Watu wanajua ni mwananchi.
Mwananchi.
Kila wakati mimi nawasha moto pale ukiwanjani kama kawaida, na leo najua matokeo yetu tunaenda kuua mtu.
Eh eh.
Pale atoki mtu.
Eh. Okay.
Male modi, mani malodi, atoki mtu. Kwa sababu Yanga sisi tunacheza mpira fulani inaitwa samba ya mapasi ya karibu karibu. Na wale jamaa wanapiga karibu karibu. Wale kitu tutakayelinda tunawaombea tu, tunawalinda wasipate red card. Unajua wale jamaa mmoja akipata red card wakipungua ndio wanakuwa wabaya kama nyoka amekatwa mkia.
Ah.
Bora uache wagongane, wakuwe wengi wanagongana gongana. Na sisi tunasawa jua.
Okay.
Pale tunacheza nao vile kocha wao wenyewe anaogopa. Kwa sababu Yanga ya sasa hivi ukisubaa hata Diarra anakufunga.
Eh eh.
Ukisubaa hata refa afungi. Ni sawa. Kwa sababu Yanga imechangamuka, hatutemegei mtu mmoja.
Okay.
Wakienda wote wanaenda pamoja, wakirudi wanarudi pamoja. Stefano Aziz Ki leo ni lazima afunje mtu bega.
Okay.
Piga mpira paka kipa anaenda kuingia kwenye nyavu, anaingia na mpira yake anafunjika kule. Na wale jamaa wanajivunia kwamba wanamtemegea Williams. Na sisi tuna protector huku. Miamba mbili inakutana leo, lakini mwamba moja lazima ekufe na wanakufa wenyewe kwa sababu ogopa timu ambayo kwa mara ya kwanza inaingia shikisho inaanza mwanzo mpaka finali. Na hii tunaanza mwanzo mpaka robo. Nilisema kwenye ile shikilisho kwamba tunaenda robo, tunaenda nusu na tunaenda kilo. Sasa hivi tuko robo, tunaenda nusu na tunaenda kilo. Na tunarudi na kombe hapa.
Ah ah.
Tulikuwa tunajua wale wenzetu tukienda nao tunaweza wakacheza. Kwa bahati nzuri tukaimba wimbo wa taifa moja, tukacheza Simba na Yanga finali. Sasa jana nesanga golikipa wao ndio anawanyima goli wale jamaa.
Ah.
Inonga alisafunga yule kamzungu yao golikipa akapiga ile mpira akadudishia mtu hali hali akafunga.
Eh. Eh. Eh.
Ile ingeingia ilikuwa Simba kifua mbele.
Ah.
Sasa nashangaa Inonga anajituma vizuri kabisa, mpira inaenda ndani, kipa inarudisha kule, yule jamaa anapiga ndani, jamaa anashikilia bomba mpaka mwisho, jamaa anakufa.
Ah ah.
Na hivi wakienda kule kwisha habari yao.
Okay.
Wanakwisha. Na Ahmed Ally ndo anawaponza wale jamaa. Kwa sababu kila akiongea utasikia kwanza leo wanawekea mkosi.
Ah.
Sisi ni wale watu ambao tukikutana tunafanya kitu ambaye haijawahi kutokea. Sisi ni watu ambao wale ambao tutafanya kitu ya aibu kwa hii nchi. Na ni aibu kweli. Wewe subiri wakienda kule.
Ah.
Lakini sisi nasema leo siogopi, roho yangu haidundi. Jana kama kocha wao alikuwa enebeti eneliwa.
Ah.
Jana kama elibeti aneumia. Sisi leo tuna uhakika matokeo tunaenda kushinda leo. Na tunashinda, tusing'ang'anie kupeleka nyanya ambaye yahusiki mbele. Tuwaambie watani waekeze nguvu yao kusangilia Yanga kwa sababu Haiwezekani unaona huyu mtu hana nguvu na kuna mtu ana nguvu na ni familia moja, usindi inaenda kuja kwa familia moja, wote tushikiliane pahala moja, lakini vinang'ang'ania mapenzi ya mpira sisi wakali wakali, matokeo yake tunaenda kuchapwa.
Kwa hiyo leo anaanza nani kufunga?
Leo kama kawaida tunajua Mudathir mtoto ya Zanzibar, mtu ambaye hajamtemegea ndio anaenda kuchana nyavu. Alafu akileta nani wanasema oh, Gwede ni butu, anaweza kafunga mtu kasangaa. Gwede ndio anatupeleka robo. Na elewa anaweza kafunga mtu. Kuna Musonda pale hatuelewi nini inaweza kutokea, nyumba inaungua leo.
Okay.
Mimi ndo nakwambia, yani hata ndani ya Manara TV mimi nazungumza hii maneno nikinapaa ya kwamba leo ni lazima Yanga asinde goli 2-1. 2-1.
Wasiposhinda
Wasiposhinda wanifuate mpaka nyumbani kwangu, wakachukua ile ng'ombe zangu 6 iko pale kwa boma na mbuzi yangu wachukue wapeleke kwao kule, na paa kabisa mbele ya watu hapa kwenye Manara TV. Kama jamaa leo wataweza kutufunga sisi, basi wanifuate nyumbani kwangu Singisiwa, wachukue ng'ombe zangu waondoke naye kabisa.
zote.
Na mke, mke hapana. We hapana. Nini kwa hiyo mke hapana.
Si wachukue tu na mke.
Mke waniwachie we. Unajua hata kama ukifilisiwa uachiwe hata na chenji ya mboga. Huwezi wakachukua kila kitu. Engaraido. Leo mimi nashukuru sana kwa kweli mnekuja kunifuata mkatukuta hapa tukiwa tunafanya tunashuti tunarekodi tamthilia yetu ya Ajia ambayo inaenda kuruka tarehe 1 ndani ya DSTV na itakuwa ni Maisha Magic Bongo channel namba 160. Kwa wale ambao watakuwa wanatumia simu tu wabonye bonye wa download hiyo app.
Hebu mwambie neno Bugatti.
Lakini
Mwambie neno Bugatti.
Bugatti, wewe ni kiboko. Watu waniingilia mapenzi yako, wanang'ang'ana kila siku, kila ukionyesha maneno watu na bado unaendelea tu. Na sasa nikwambie kitu Bugatti. Salisha hiyo mwanamke watoto 10,000 mpaka wakome. Salisha fasita fasita. Unajua unaweza ukasalisha watoto hapo watoto mingi, alafu watoto yako hao sasa ndio wanakuwa ndio katimu ya mpira. Unaona vile ambao unaanza polepole unaanzisha TV. Sasa ukisalisha watoto mingi unaanzisha na timu ya mipira. Watakuweza sasa. Ukianza na timu ya mpira siku hizi habari yao sasa. Manara TV kwa mtu yote ambaye anatazama inakuletea habari ya moto moto ya michezo. Bonya bonya, usisahau kusubscribe. Subscribe hiyo kwenye YouTube. Unaingia una subscribe alama kengele ili kila siku kwa unapata makutukio ni nini mtasangaji hiyo ambayo unasema sasa.
Matukio.
Twende kasi, tuko pamoja sana.
Sawa, hebu wakumbushe watu wanakupataje huko mitandaoni.
Ukienda kwenye mtandao ya Instagram andika Masai Nyota 3. Unaandika Masai Nyota namba 3. Na mimi ndio Masai ambaye ninaweza kufanikiwa kuchukua tuzo ya Afrika pale ya tuzo ya East Africa pale Kenya. Inaitwa ni E60 E360 pale Kenya nimechukua mwaka hii. Mchekeshaji bora mwaka 2023 na 2024. Na sasa ukisa ingia hapo Instagram ukiandika Masai Nyota 3 usisahau kunifollow. Ufollow follow. Ukienda na TikTok unaandika Masai Nyota 3 una follow follow. Ukienda kwenye Facebook unaandika vituko vya Masai Nyota. Inakuja hiyo unanifollow. Na mimi najua nasema Asengai kupitia hii Manara TV watu mingi sana watanifollow hapo. Utapata mashabiki, si ndio mtasangaji?
Unyama sana.
Oya yai. Tuko pamoja sana. Unyama ni nikisema unyama ni mingi kama na watasangaja wale watani wakolo, makolo.
Basi poa Masai.
Haya taise.